Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Safi! Vijana oye! Ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru umekuja katika kikundi au ushirika huu wa vijana ambao wanajishughulisha na shughuli mbalimbali kama tulivyowasikia na tulivyoona. Waliona sio vyema kukaa kubweteka kuwa tegemezi, wakaamua kuanzisha ujasiriamali, kila mmoja na fani yake. Tumeona shughuli mbalimbali za ufugaji, utengenezaji wa bidhaa mbalimbali, kilimo cha mboga mboga, utengenezaji wa sabuni, lakini hapa mbele yetu tuna duka linalouza vyakula pamoja na dawa kwa ajili ya mifugo. Na kama tulivyosikia kwenye taarifa kwamba walipata mkopo kutoka halmashauri mara ya kwanza wakarejesha, lakini sasa wamepata mkopo tena milioni 20 kwa ajili ya kuendeleza ushirika wao. Na hili ni agizo kutoka serikalini kwamba halmashauri zote ni lazima zitoe mikopo kwa vijana, wanawake pamoja na watu wenye ulemavu ili kuweza kujikwamua kiuchumi, ili makundi haya yasiendelee kuwepo mtaani na kuendelea kuwa tegemezi. Hii ni chachu kwetu vijana, kina mama, kina baba wote kwamba inawezekana kufanya kazi, inawezekana kuunda vikundi vya watu wawili, watatu, wanne, tukatimiza masharti, mikopo inapatikana halmashauri ambayo mikopo hii haina riba. Tunaendelea kusisitizwa kufanya kazi za mikono yetu kwa ubunifu, kwa sababu hatuwezi kupata ajira wote serikalini na hatuwezi kukaa tukategemea tu familia. Ni lazima wote tufanye kazi kwa bidii ili kuleta maendeleo katika familia zetu na kukuza uchumi wa taifa letu. Tuwapongeze sana ushirika huu, tuwapongeze sana vijana hawa ambao wameona ni vyema wakawa wajasiriamali kufanya kazi za mikono, kazi mbalimbali ili kuweza kujiletea maendeleo na kukuza uchumi wetu, huku tukitambua kwamba vijana ndio nguvu kazi ya taifa letu. Hivyo tunaendelea kusisitiza wote kufanya kazi kwa bidii, tukiendelea kulinda amani ya nchi yetu, umoja, upendo na mshikamano. Maendeleo ya taifa letu yataletwa na sisi wenyewe. Hivyo tunaendelea kusisitiza kufanya kazi kwa bidii, tukiendelea kulinda amani ya nchi yetu, umoja, upendo na mshikamano. Asanteni sana. Sasa Mwenge upo tayari kukabidhi hundi ya milioni 20 kwa ushirika huu wa vijana.
Na vigelegele kwa wingi. Mheshimiwa, wana zawadi kwako.
Mbio hizi za Mwenge wa Uhuru tunaendelea kukumbushwa kutumia TEHAMA kwa usahihi na uwajibikaji, na ni matumaini kwamba vijana tunatumia TEHAMA vizuri, tunatumia teknolojia ya habari na mawasiliano, tunatumia simu zetu za mkononi kwa ajili ya kutangaza bidhaa zetu ndani ya nchi na nje ya nchi ili tuweze kupata soko kubwa. Basi tunapotumia TEHAMA tuitumie kwa ajili hiyo, kwa ajili ya kukuza biashara zetu, kutangaza biashara zetu kwa njia ya mitandao. Lakini mbio hizi za Mwenge wa Uhuru zinaendelea kutukumbusha kupambana na ugonjwa wa malaria chini ya kauli mbiu isemayo zero malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tuendelee kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa malaria, ikiwa ni pamoja na kuzingatia kulala kwenye vyandarua vyenye viuatilifu, kufanya usafi kwenye mazingira yanayotuzunguka na kufukia madimbwi ili kuua mazalia ya mbu. Lakini pia mbio hizi za Mwenge wa Uhuru zinatukumbusha kupambana na rushwa chini ya kauli mbiu isemayo kupambana na rushwa ni jukumu langu. Ni jukumu la kila mmoja wetu tutakapoona viashiria vya watu kutoa au kupokea rushwa, kutoa taarifa kwenye taasisi ya TAKUKURU ili wahusika waweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Lakini mbio hizi za Mwenge wa Uhuru zinaendelea kutusisitiza kupambana na ugonjwa wa ukimwi chini ya kauli mbiu isemayo mshikamano wa kitaifa, tuwajibike kwa pamoja. Ugonjwa wa ukimwi upo, unaendelea kutesa vijana lakini na rika zote kwa ujumla. Tunaendelea kusisitiza kuchukua tahadhari ikiwa ni pamoja na kuepuka ngono zembe, lakini kupima afya zetu mara kwa mara. Wazazi na walezi tuwe karibu na familia zetu, tuwape elimu vijana wetu ili kuepuka vishawishi vinavyoweza kusababisha wao kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi, na tupende kupima afya zetu mara kwa mara ili kuzitambua afya zetu. Lakini pia mbio hizi za Mwenge wa Uhuru zinatusisitiza kupambana na dawa za kulevya chini ya kauli mbiu isemayo elimu sahihi juu ya dawa za kulevya, kuboresha huduma kwa waraibu, chukua hatua. Ndugu zangu, dawa za kulevya zinatumiwa hasa na vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa letu. Hii inasababisha vijana wengi kuwa mzigo katika jamii, kuwa mzigo katika taifa letu, kwa sababu matumizi ya dawa za kulevya yana athari mbalimbali. Yanasababisha magonjwa ya zinaa, shinikizo la damu, magonjwa ya akili, lakini pia matumizi ya dawa za kulevya yanasababisha hata kifo. Hivyo kupitia mbio hizi za Mwenge wa Uhuru tunaendelea kukumbusha wananchi wote tunao wajibu wa kuwa mstari wa mbele kuzuia na kupambana na matumizi ya dawa za kulevya, ikiwa ni pamoja na kutoa ushirikiano kwenye vyombo vya dola hususan polisi.
Tutakapoona watu wanazalisha dawa za kulevya, wanasafirisha au wanafanya biashara ya dawa za kulevya. Lakini pia tunatambua katika jamii zetu tunaishi na waraibu. Waraibu ni waathirika wa dawa za kulevya. Tunakumbushwa kwamba hatutakii kuwatenga wala kuwanyanyapaa. Tuwape elimu, wafike kwenye vituo vya afya, wapatiwe tiba ili waache matumizi ya dawa za kulevya na hatimaye warudi katika jamii kufanya kazi za kuleta maendeleo. Lakini pia kupitia mbio hizi za Mwenge wa Uhuru tunaendelea kukumbushwa juu ya ulaji wa lishe bora kwa ajili ya kupata afya imara, chini ya kauli mbiu isemayo tujenge jamii yenye afya imara kwa kuzingatia lishe bora. Lishe bora ni vyakula vyenye virutubisho muhimu mwilini, ambavyo vyakula hivi viko katika makundi matano yenye uwiano tofauti. Katika kila kundi tuchukue chakula kimoja kimoja. Kama tufahamu ni namna gani makundi haya matano tunaweza tukayachanganya pamoja, tufike kwenye vituo vya afya, wapo wataalamu wa lishe wanatoa elimu ili tupatie familia zetu lishe bora. Na vyakula vya lishe bora vyote tunazalisha sisi wa Tanzania, na kila Mtanzania ana uwezo wa kuvipata. Vyakula aina ya nafaka, matunda, mboga mboga, maji, asali, maziwa, hivyo vyote ni vyakula vya lishe bora. Hivyo basi tupate elimu ya lishe bora ili kuweza kukuza vizuri familia zetu kimwili na kiakili. Mwenge wa Uhuru.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Filling Station iliyopo Mwaka Tunduma, barabara ya Sumbawanga, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunapenda kuwafahamisha taasisi na makampuni tunatoa punguzo kabambe kwao. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0748 40 34 13. Narudia 0748 40 34 13. Mabena Filling Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa, mnakaribishwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.